Kuona teknolojia na ubunifu ndo dhima ya mwaka huu, means kwamba inawezekana wanawake ni wachache kwenye hivyo vitu ama?
Manake ni kwamba wanawake na wasichana wanatakiwa watumie na wenyewe hiyo space kwa yani hilo eneo walitumie kwa uhuru na kwa amani na wafaidike nalo, kwa sababu unajua tunaita space.
Naam.
Ehe. Kwa hiyo kama hiki kijiwe, haya majukwaa, wanawake na wasichana hawapati uhuru wa kuweza kukaa chini na kujadili kwa furaha katika mitandao, kufaidika na fursa mbalimbali ambazo ziko mitandaoni. Tunajua kwamba kwenye teknolojia kuna fursa mbalimbali. Kwenye teknolojia kuna fursa za kiuchumi. Kwenye teknolojia kuna fursa za kijamii, lakini pia kuna fursa za kisiasa. Kuna kusoma kwa kutumia teknolojia. Kuna kufanya biashara kwa kutumia teknolojia. Lakini kuna mambo mengi, hata afya teknolojia inaweza ikakusaidia kwa namna moja au nyingine.
Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo hii kauli mbiu na huu ujumbe mzima wa siku ya wanawake duniani mwaka huu ni kuonyesha kwamba ubunifu pamoja na teknolojia inaleta chachu kwenye usawa, suala zima la usawa jinsia, kwamba wanawake na wanaume wote kwa usawa watumie teknolojia, lakini pia watumie, wabungue bongo.
Teknolojia.
Wabungue bongo, na hivi ninavyosema wabungue bongo, ghafla
Yeah.
Abungue bongo.
nikaona bongo iko hapa.
Bongo hii hapa.
Abungue bongo.
Yeah.
Wabungue bongo ili kuweza kujua namna gani teknolojia itawasaidia
Yeah.
Ndio.
kiuchumi, kijamii, lakini na hata na kisiasa.
Naam.
Bantu, the Bantu.